Namba 5. Ngazi ya 5 ni ushawishi. Ngazi ya 5 ni ushawishi. Wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu. Sisi tunaongelea kanisa la washindi walioko mbinguni, lakini tunaongelea kanisa lingine walioko toharani, yani ambao bado wanateseka. Yani kuna watu ambao si wazuri sana kwenda mbinguni, lakini si wabaya sana kwenda motoni. Wanarekebishwa mara fulani. Sasa au wote mbinguni, duniani, duniani tu wasafiri, kila goti litapigwa. Baba wa kanisa Origen alisema hivi, lakini jina Yesu, jina tukufu na linalostahili heshima zote, jina lipitalo kila jina, alikupaswa kutajwa na binadamu na wala kuletwa duniani na binadamu. Kwa hiyo kwa uzito mkubwa mwinjili anaongeza alivyoitwa na malaika. Jina hili lililetwa na malaika kwa sababu ni jina tukufu, ni jina linalostahili heshima, ni jina lipitalo kila jina. Makofi kwa Yesu. Sita ni ngazi ya masifu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Naomba tuseme Yesu tosha. Ndio maana tunaimba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Unajua jina alilopewa, yani ni jina la Bwana. Ukiangalia yeye ni Bwana, yeye tu, yeye tu ni Bwana. Hey. Kuna majina Simba wa Yuda, jaribu kumsifu, mwana wa mtu, mwana kondoo. Unajua anaitwa Simba wa Yuda kwa sababu wakati fulani alichukua mijeredi na kuwatoa watu kwenye hekalu. Ingawa yeye walimpiga mijeredi, alikuwa anajua kuzipiga. Aliwasamee tu. Simba wa Yuda. Na katika maisha wakati mwingine na wewe siku moja mbili uwe Simba wa Yuda. Uwe mwana kondoo, lakini uwe na ile hasira takatifu ya kulea. Kama wewe ni mzazi, ni tunaita hasira takatifu ya kulea, ya kunyosha. Yesu hakutenda dhambi aliposhika mjeredi. Hasira yake ni hasira takatifu. Unajua kuna hasira ambayo ni takatifu na ambayo si takatifu. Mtoto mmoja alimuuliza baba yake, hivi baba, vita inaanzaje? Baba akasema, mfano vita ya pili ya dunia ilianza wakati Ujerumani ilivamia Luxembourg. Nani? Mama akasema usimdanganye mtoto, vita haikuanza namna hiyo. Baba akasema nazungumza na wewe, nazungumza, naweza kukuchapa, nazungumza na wewe. Mtoto akasema, baba inatosha, nimeshaelewa namna vita inavyoanza. Ngazi ya 7 ni ngazi ya utukufu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Naomba tuseme jina lako litukuzwe. Mpe Yesu utukufu wake. Unajua kuna dereva mmoja alitoka uwanja wa ndege anamchukua abiria. Alikuwa anasikitika, anatoa sauti za kuguna, za kulalamika. Abiria akamuuliza, una shida gani? Akasema, asubuhi nilimpeleka mtu mahala fulani, akasahau pochi yake milioni 5. Ikabidi nimtafute, nikakuta hotelini ametoka. Imenichukua masaa 3 kumpata na nikamkabidhi milioni 5. Linalonisikitisha, akusema neno lolote. Akusema neno lolote. Yaani wala hakusema asante. Yaani linaloweza kumsikitisha Yesu, mambo haya yanatendeka utukufu wote bila kusema neno lolote. Bila kusema neno lolote. Yaani usiposema asante Yesu, sifa kwa Yesu, yaani usemi lolote, anasikitika. Mwambie jirani yako, sema lolote. Sema lolote. Asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 15. Kuna wapunga pepo wa Kiyahudi ambao hawakuwa marafiki wa Yesu, lakini walitaka kutumia jina la Yesu. Tunasoma hivi, pepo akawaambia, pepo mbaya aliwajibu, Yesu namjua, Paulo pia namfahamu, lakini ninyi ni nani? Unajua usipokuwa rafiki wa Yesu, hata ukiliambia pepo kusema kwa jina la Yesu toka, pepo linakutazama. Kwa jina la Yesu toka, linakutazama. Linasema Yesu namjua na wewe nakujua, sio marafiki. Kwa hiyo ili ulitumie jina la Yesu, lazima uwe rafiki wa Yesu. Lazima uwe rafiki wa Yesu. Yaani watu wakuone unaenda kanisani, waone kwamba huyu ni rafiki wa Yesu. Watu wakuone hotelini unasali kabla ya kula, wanasema huyu ni rafiki wa Yesu. Watu wakuone umebeba Biblia, wakuone unaimba, ni rafiki wa Yesu. Vinginevyo pepo litasema Yesu namfahamu. Who are you? Wewe ni nani wewe kunitisha tisha? Kwa hiyo lazima ili kulitumia jina la Yesu, lazima tuwe rafiki wa Yesu. Ni jina lipitalo kila jina. Mikosi ni jina, lakini jina la Yesu linapita jina mikosi. Laana ni jina, jina la Yesu linapita jina laana. Mateso ni jina, jina la Yesu linapita jina mateso. Kelele ni jina, jina la Yesu linapita jina kelele. Mwaka wa kwanza wa ndoa kwa baadhi ya wanafamilia, mwanaume anaongea, mwanamke anasikiliza. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili, mwanamke anaongea, mwanaume anasikiliza. Mwaka wa tatu, mwanaume anaongea, mwanamke anaongea, majirani wanasikiliza. Lakini ngoja nikwambie, jina la Yesu linapita hizo kelele. Jina la Yesu linaongea. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Nilipotunga vitabu hivi, Andika Jina Lako Vizuri, ni kitabu ambacho kina ruhusa ya kuchapishwa ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Gervas Nyaisonga, ndiye ameandika dibaji na kutoa ruhusa ya kuchapishwa kitabu hiki. Kinaongea andika jina lako vizuri, lakini kwa ndani kinaongea na nguvu ya jina la Yesu. Kina volume 1 na volume 2. Ni vitabu vizuri sana, vinapatikana pale nje na pale mnaweza mkavipata. Vina mafundisho mazuri, mengine kama 40% nimetoa hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kwa vile tuna wale wengine ambao wako kwenye mitandao wanatusikiliza, naomba tuwaombee kabla ya kufunga sehemu hii.
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili, wastahili sifa, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Naomba ufunge macho yako tafadhali, na ufungue mikono yako yote miwili. Na wewe unayenitazama kwa njia ya television, unayesikiza kwa njia ya redio na mitandao mingine, fungua mikono yako na utarudia sala nyuma yangu pamoja na watumishi wa Mungu walioko hapa na hawa waliokuja mbele kwa ajili ya kutoa maisha yao kwa Yesu.
Rudia sala nyuma yangu. Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo,
wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Umenivuta kwa fadhili zako
Umenivuta kwa fadhili zako ili niwe wako,
ili niwe wako, kwa sababu umenipenda,
kwa sababu umenipenda, umenihurumia.
umenihurumia. Ninasema asante.
Ninasema asante.
Asante kwa kunipenda
Asante kwa kunipenda
na asante kwa kuniita
na asante kwa kuniita
ili niwe chombo chako,
ili niwe chombo chako,
niwe wako katika maisha yangu yote.
katika maisha yangu yote.
Nami nimeitika.
Nami nimeitika.
Bwana Yesu, naomba unipokee, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, unihurumie mimi na maisha yangu yote. Na sasa e Bwana, ninakukaribisha maishani mwangu. Njoo ndani yangu, unitawale, uniongoze, uwe kwangu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Njoo uchukue nafasi ya utawala kabisa wa maisha yangu. Fukuza mabwana wote waliokaa ndani yangu, mabwana wale wanaopingana na wewe, wasionielekeza kwenye ukweli, nguvu za giza na matendo maovu yaliyoshikamana na maisha yangu yaondoke yote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye njia za wanaopotea, uniandike tena kwenye kitabu cha uzima, na jina langu niweze kuliandika vizuri kama somo lililofundisha ulilosema na mimi. Shetani na kukataa na pepo wachafu na nguvu zote za giza na madhabahu zote za yule mwovu kwa jina la Yesu. Yesu, ninakusadiki wewe. Wewe ni Bwana wangu. Ulikufa kwa ajili yangu, umefufuka kwa ajili yangu, na uko hai milele. Uwe hai ndani yangu sasa na daima. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.